Q Chief ameamua kufunguka mambo mazito kuhusiana na Diamond Platnumz mara nyingine tena akimtupia lawama. Alianza awali kwa kuweka picha ya Alikiba na kuandika, nianze kwa kukupongeza though si mara ya kwanza, licha upole na ukimya wako hujawahi kuwa snitch hata siku moja. Hili nitasimama na kulisema popote. Nimeona nikwambie hapa hapa, big up na Mungu akusimamie katika kila ulifanyalo. Wewe ni mshindi wa vita zote na ni fundi wa mziki haswa. Akaja kuweka picha ya Diamond sasa, alafu ameandika maneno haya: Chibu ishi nayo hii yote mnaonifanyia na Tale yule chege kwa Lugumi na yajua na nafahamu nimevumilia sana, ila kompresa imeungua, sina budi kukuambia wewe ni snitch. Ulichowahi kumfanyia Darasa years ago ndicho nachokifanya kwangu. For how long will you and Tale do this? Kumbuka tangu kwa QS Tale unanifitini kwa maneno, njia zote zimeshindikana. Sasa mnazama maungoni. Mwaka jana nilipokea simu moja ya mzito mmoja ambaye alituchagua wasanii kadhaa ikiwemo TNC. Nilipoulizwa promo tufanye wapi, nikachagua Wasafi. Hapo ndipo nilipojichanganya bila kujua namkaribisha Sheitwan katika biashara kubwa bila hofu ya Mungu. Mondi ukakata jina langu wewe na Tale na mkasema mambo mengi kwa tajiri. Najiuliza tu mmefanya kwa wasanii wangapi? Hii ndiyo maana ya roho mbaya, wanaogopa kukwambia wana faida na wewe. Mimi sijawahi, na kwa mfumo huo sitarajii. Vipi kaka, au redio inakupa stress? Mbona sisi tunaishi nazo? Imekuwaje tena? Ungekuwa mtu mwenye nidhamu na hofu, ungepokea simu za Joe. Ni zaidi ya miezi 8 au 9 hamko sawa. Jiandae, Alikiba anakuja na media yake. Sidhani kama atakuwa na mfumo onevu kama wako. When a man takes too much time to preach your level and not good, jua kuna vitu vingi moyoni mwake na anavitumia kama kivuli cha kukuharibia mambo yako. Mimi pia ni binadamu kama wewe na nina hisia, unapozigusa bila idhini ya Mungu unanikwaza. Take this with you today. Comments za watu mbalimbali. Huyu anasema, yani kaka, ishu yako unaingiza watu mara Alikiba mara Joe, hivi Chibu akubanie wewe kaka, anapata faida gani? Darasa kaingiaje? Mwache mwenzio atoe ngoma lake na Chibu kesho kutwa, wewe endelea kulalama. Mwingine anasema, my brother Q Chief umeandika vizuri sana, lakini what's the meaning? Unataka sisi mashabiki tuseme nini au tuone nini kati yako wewe na Diamond? Umepost ukimsifia Kiba huku una post unamsema Diamond. Bro, sisi mashabiki tuone nini? Mwingine anasema huyu jamaa ndio anamzima Kiba kwa kila njia ili aonekane yeye tu. Sema Kiba ameitwa na Mungu, ndio maana hadi leo yupo pale. Ana roho mbaya kuliko akiwa ndani ni mnyama, akitoka nje ni mwema. Sema bro, unakanyagwa hivi. Toa ngoma peleka YouTube. Nenda Clouds katambulishe, then tuache sisi mashabiki. Kama ni kizuri tutasupport, lakini sio huu wako unaoleta. Pumzi umepewa bure, sauti unayo. Sasa Chibu anahusika nini kwenye maendeleo yako? Acha drugs kijana. Mwingine anasema kwa nini hujui kuandika? Kwani ulisoma hadi level gani? Umechezea muda wako Sheikh. Acha kijana akuoneshe fursa zinavyotumiwa. Umekuwa mwimba taarabu tu humu, ueleweki kabisa. Unalalama tu kama demu wa kijijini. Sasa humu wafikiri itakusaidia nini kuandika hivi? Wafikiri huruma za watu zitakusaidia kaka? We muda wako umepita sasa hivi, unajisumbua tu. Bora ungeamua kutulia tu, ukubali si muda wako tena. Halafu Diamond hatishwi na hicho kimedia cha huyo mzee mwenzako. Kijana amewafunika sana, usitake kumchafua bana. Ingawaje wewe si wa kwanza kumchafua Diamond, pia hutakuwa wa mwisho. Kikubwa umeelewa kuwa muda umekuacha sana. Kama vipi, rudi kwa Mungu, fanya ibada sana, omba msamaha sana kwa Muumba, sio kelele humu unaandika maandishi mengi kama usia bwana. Bobo ana kitu asikilizwe, sio mnampuuzia mtu timamu kama Chief, kisa tu kwenye game hayupo hivyo. Huyu legend apewe nafasi ya kusikilizwa. Huyu amesema hivyo, mmechezea muda na nafasi mlizopata mkaona madawa yana maana. Sasa relax, watu wanatumia nafasi zao, do not panic. Harmonize alikusaidia sana, finally ukamletea maneno, enjoy chila. Kuna wale tunaoamini maneno yako, pia tupo sie tunaosema ili mambo yaende unatakiwa tu kumsema Lukuga. Ila hii media ya King imezinduliwa sana midomoni mwa watu. Sasa ni muda wa King mwenyewe kumaliza hoja. Ndio hivyo mitazamo ya watu mbalimbali, lakini kama ambavyo umesikia Q Chief amefunguka mambo mazito kidogo kuhusiana na Hicho alichokisema kwamba yeye na Joe wana ugomvi, kitu kama hicho, miezi 8 hawako sawa, lakini pia issue ya media ya Alikiba ambayo actually sio kitu kipya kuzungumzwa, kama ambavyo huyo mchangiaji mwingine amesema, hiyo sio siri tena kwamba Alikiba kuna hizo tetesi kwamba anakuja na redio yake. Sasa hiki ndicho ambacho Q Chief vile vile amekizungumza. Niambie katika sehemu ya comment mtazamo wako ni upi?
Ushindwa wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.